Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati tumekutana vizuri matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada Fantana, mwanamke ambaye inasemekana kwa sasa baada ya kuwa imetoka ile Young Famous and African, kwamba inawezekana ndo pisi ya Diamond Platnumz. Huyu mwanamke bana, kwenye mahojiano ambayo nilikuwa nijaribu kuyasikiliza, alikuwa anasema kwamba yeye alimuuliza Diamond Platnumz, aliweza kumuuliza karibia mara tatu, Diamond hauna mwanamke? Akasema kwamba yes, mimi sina mwanamke. Hauna mwanamke? Mimi sina mwanamke. Hauna girlfriend? Sina girlfriend. Kwa Diamond akasema kwamba Fantana akasema kwamba okay, kama hauna basi fresh. Kama hauna basi fresh. Kwa hiyo maana yake Diamond kama angemwambia yupo na girlfriend au yupo na mwanamke, Fantana asingeweza kuingia kwenye mahusiano ya watu. Lakini kwa sababu mwanaume mwenyewe ndo aliweza kukiri kwamba hana Diamond hana mwanamke mwingine, yeye yupo kama yeye na yupo single. Ndio maana Fantana aliamua kufanya yote yale kwa sababu akiamini huyu mwanaume nimempata akiwa single, hana mwanamke. Lakini Diamond unaambiwa toka enzi za Wema Sepetu, Diamond hajawahi kuwa single hata siku moja. Diamond hata siku na moja hajawahi kuwa single. Kwa maana yake huwa anabadilisha, na sometimes anakuwa na wewe lakini yupo na mtu mwingine ambaye ni kidumu kidogo, yani unakuwa na ndoo kubwa na kidumu kidogo umeshikilia kwa mkono hata kilita 5 hivi. Kwa hiyo kichwa hii ndoo kubwa ikipata emergency kaanguka, basi anabaki na kile kindoo kidogo, maisha yanaendelea kama kawaida. Sasa Juma Lokole bana, hapa kuna video ameweza kuiposti ya mwanadada Fantana, na watu wengi wasema kwamba Juma Lokole huyu mwanamke hana uzuri wowote. Na Juma Lokole by the way ameweza kujutia na anasema kwamba da, huyu mwanamke jinsi ambavyo nakuwa namsifia akiposti picha, lakini kumbe live anakuwa ni wa ajabu kweli kweli. Bora hata mwanadada Zari the Boss Lady, bora hata Zari huwa ni mzuri sana, lakini huyu sasa Fantana ambaye Juma Lokole anatumia nguvu nyingi sana kumpromote na kumsifia kwamba ni mwanamke mzuri, pisi ya kwenda, akiwa live anaonekana ni mtu wa kawaida, halafu hana ushawishi wowote, hana uzuri wowote. Ni baada ya Juma Lokole kuwa ameamua kuposti video ya huyu Fantana, alikuwa live akiwa anafanyia mahojiano na akaja Juma Lokole akaposti video hiyo. Hebu tuangalie kwanza video, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Juma Lokole kuwa ameposti hiyo video ya mwanadada Fantana, yeye akimwona kabisa kwamba mbona tofauti kabisa na jinsi ambavyo tunaonaga picha zake akiwa ameposti, anakuwa na shape, amependeza kweli kweli. Tuangalie kwanza video, alafu tuone pia Juma Lokole anasema nini na watu wanasema nini kwenye comments. Kama tuko kuangalia, Juma Lokole akaja sasa kama Fantana umenizalilisha sana. Yaani kumbe live upo kama Tabu Tingita. No, I can't, siwezi kabisa. Akaweka emoji ya kulia Juma Lokole kwamba da, jinsi ambavyo mimi nakusifia, jinsi ambavyo nakuona ni mzuri na kupamba, kumbe live upo hivi, kumbe live unaonekana ni wahovyo, hauna uzuri wowote kabisa. Ni kama mwigizaji yule wa vichekesho ambaye anaitwa Tabu Tingita, Tabu Mtingita. Juma Lokole akaweka emoji ya kulia akasema kwamba I can't, yani siwezi kukubali. Mwasa Fantana ni mbaya jamani, Fantana ni mbaya jamani, du, uongo ni dhambi. Huo mdomo ulivyo sasa utazani beberu anataka mizagamuo. Kwa beberu la mbuzi linataka mizagamuo. Wasa kama nimecheka kwa nguvu na nilikuwa naumwa eti kama beberu. Wasema jamani, kwa kweli huyu mwanamke hana uzuri wowote. Diamond naye bana ni zoazoa sana. Huyu mwanaume ashazoea kutembea na wanawake wa hovyo. Ashatembea na wazuri, sasa hivi ameamua kuhamia kwa wanawake wa hovyo. Toka amempata Zuchu, hatimaye ameenda kwa Fantana. Wote wanawake ni mle mle tu. Wasema nimecheka balaa kwa kweli, mdomo kama beberu kaonja mkojo wa jike. Wasema kwamba huo mdomo sasa akikenua unafunuka wote, yani kama vile dadake na Aziz Ki. Waza kwamba kama pindo la koti, yani kiukweli hana uzuri wowote mwanamke. Twende mbele turudi nyuma. Juma Lokole ulimsifia sana ukasema ni mwanamke mzuri, msafi. Sasa kiko wapi? Kama punda akiwa anakenua, yani alivyo, hapana kwa kweli. Mbona ni mzuri tu, au ulitaka aweje Juma Lokole? Ulitaka aweje ndio ufurahie kwamba ni mwanamke ni mzuri? Wasema Diamond kapotea njia, Zari ni kisu jamani, tuacheni utani. Diamond kama atachukua mwanamke na akamwacha Zuchu, basi kwa kweli atakuwa hana akili vizuri. Wasema kwamba akatengeneze dental formula kama ana hela ya kuchonga shape, anaachaje meno yake ya je mdomoni hivi hadi mdomo umekuwa mdogo kwa sababu ya meno mengi mdomoni. Akatengeneze meno yake ajiweke safi, ndo aanze kuongea na kina Zari the Boss Lady. Lakini sasa hivi hana chochote cha kutushawishi tumsifie yeye kuliko Zari the Boss Lady. Wasema pisi ya kwenda wewe, acha kufananisha na watoto wadogo. Wasema kwamba huyu ndo ana miaka 25 huyu. Jamani mwacheni, kuweni serious basi. Wasema huyu mwenye miaka 25 alishawahi kumuona Zari akisimama mbele ya gari zake alivyopendeza. Yaani mwanamke ni mbaya, ni mbaya kuwahi kutokea. Juma Lokole wewe ndio ulikuwa na mpamba ukisema kwamba ni mwanamke mzuri, ni mrembo. Sasa kiko wapi leo hii wewe mwenyewe mpaka unaona aibu kumposti maskini pore. Kwamba Juma Lokole amemsifia sana mwanamke akisema kwamba ni mzuri, anavutia, ana kila sifa. Lakini sasa hivi Juma Lokole mpaka anakwambia anajuta kwa kweli kumjua. I can't, yani hawezi kuvumilia kwamba huyu mwanaume hana chochote cha kumshawishi. Kama Marekani huyu ni beautiful, charming, happy, smart. Ndio maana kama mdu Zari ni mzuri huyu mwanamke, ni natural jamani. Juma Lokole, hebu acheni kutaka wanawake ambao ni wazuri afu uzuri wao wote ni fake. Hata Zari pia sio mzuri kihivo kama watu ambavyo wanamchukulia. Wasa kwamba shemeji kweli Zari amfikii. Wasa kwamba demu anasugu kichizi, huyu anaweza kuwa Wasa kwamba mbona Tabu Mtingita jamani, mpumzisheni shangazi yangu mwenye yupo bize na kiposongo. Jamani acheni kumzungumzia Tabu Tingita. Jamani mwacheni dadangu. Kwa Juma Lokole anaambiwa kwamba we mwenyewe ndo ulimchagua na ukaanza kumsifia kwamba ni mzuri, anavutia, ni mrembo. Keko wapi sasa hivi? Mbona tena unajutia? Unajutia kabisa kumweka kwenye A-list ya kwamba analingana na Zari, analingana si na nani. Sasa hivi unaanza kumuona ni mbaya. Kwa hiyo acha tu vumilie hivyo hivyo na ubaya wake, furahia, huyo ndo shemeji yako, hamna namna. Juma Lokole inabidi ukubali tu. Jamani, hizo ni baadhi ya akaunti za watu. Sijui una maoni gani kwa mtaka hapo chini nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baada tokea mara kingine unagusa mara moja, maana yake mnakuwa turn on notification kila unapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutana baadaye endapo Jah akibless. Ciao.